Na naibu rais wa awali Rigathi Gachagua hatimaye amejitokeza baada yake kutoweka hapo jana kufuatia msako uliofanyika katika makazi yake ya Karen na Wamunyoro. Gachagua kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amehusisha uvamizi huo na Rais William Ruto ambaye amesema kuwa ana njama ya kummaliza kisiasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Edward Nyamu, Gachagua sasa amesema yuko tayari kujisalimisha kwa polisi.
An irresponsible leader, ningewachilia supporters yangu watoke. Can you imagine kama ni Raila Odinga alitolewa kwa kiti, ingekuwa namna gani?
Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha DCP amehusisha uvamizi wa makazi yake ya Karen na Wamunyoro na Rais William Ruto ambaye kulingana naye ndiye mfadhili mkuu wa uvamizi anaopokea. Kulingana na Gachagua, maafisa bandia chini ya huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS walijaribu kumsingizia utumizi wa silaha huku wakiwa na lengo la kumzubaisha kupitia kemikali hatari ambazo zingemlemaza Gachagua.
Tukajifanya tunajua kondoo, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya. Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful. Sababu hii kondoo imekuja, tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi.
Inaripotiwa kuwa maafisa hao walikuwa wakiendesha msako dhidi ya Gachagua ambaye alikuwa akihudhuria ibada ya kanisa Murang'a. Kwa mujibu wa mawakili wa Gachagua wakiongozwa na Ndegwa Njiru, Gachagua aliponea uvamizi huo. Aidha, wametaka serikali kuwasilisha mashtaka yanayochangia kutafutwa kwake.
At about 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the evil mission that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation.
Gachagua kwa muda sasa amekuwa akieleza hofu kuhusu usalama wake na awali alishtumu serikali kwa kumuondolea walinzi wake kwa nia ya kumweka hatarini. Uvamizi huo unafuatia mahojiano aliyofanya katika kipindi maarufu kinachofuatwa sana na kizazi cha Gen Z, ambapo alilinganisha hali ya sasa ya kisiasa na machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, kauli ambazo zilionekana kuwa za uchochezi. Hata hivyo, Gachagua alijitetea kuwa matamshi hayo yalieleweka vibaya.
Mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema, wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Because history has shown when there is a contested election, there can be violence. And it has happened. And we must refer to history.
Gachagua kwa mara nyingine tena amejipata upande mbaya wa serikali baada ya awali kuhusishwa na maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z, ambapo alidaiwa kufadhili ghasia hizo, madai yaliyokanusha waziwazi. Sasa kufuatia uvamizi katika kambi ya Gachagua, joto la kisiasa linaendelea kupanda huku viongozi kadhaa wakilaani tukio hilo na kulitaja kuwa ni jaribio la vitisho na njama ya kudhoofisha upinzani. Edward Nyamu, Runinga ya K.